Tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 33, sio 1933. Kwa unaweza ukatoa pale ukachukua 2026 toa 30 na ngapi? Unapata elfu moja sijui na ngapi? Utapata 1990 na ngapi? Na tatu. Ndio umri wa kanisa pale Yerusalemu. Akashuka Roho Mtakatifu, na walikuwepo pale watu toka Uarabuni wapo, Pamfilia wapo, Libya wapo. Leo Biblia imetaja Libya. Libya ni ya zamani. Libya wapo, na ni Libya hii ya Libya hii, Simon Mkrene. Krete wapo. Na mimi Mungu alinijalia neema sana. Haya yote yaliyotajwa hapa nimefika. Yaani kila kijiji mimi nimefika. Ni neema tu. Ndio maana hata ukinipa ofa ya Ulaya sitaki. Mimi nataka mtu Bati, Kititimo, Kiomboi basi. Nishatembea sana. Libya wapo. Krene wapo. Pamfilia wapo. Kwa nini walikuja? Kwa sababu ilikuwa ni siku kubwa ya Wayahudi kukusanyika Yerusalemu. Wanakumbuka kushuka kwa sheria, amri zile mlimani, amri 10. Lakini sio hivyo tu, ukienda Bethlehem, Galilaya, Nazareti, Yerusalemu, wao wanavuna ngano mwezi wa 5 na wa 6. Kwa ni kipindi cha mavuno. Lakini sio mavuno tu, Wayahudi wanaokuja kwenye sherehe ya kukumbuka amri 10 zilizoshuka hiyo siku wananunua, kwa sababu wametoka wengine mbali, hawawezi kusafiri na kondoo na mbuzi na ng'ombe. Kwa wanakuja kununua pale ili watoe sadaka. Kwa kulikuwa na biashara inaendelea, na ni tabia ya Mungu kupatiamo jambo lake kwenye tukio zuri. Tunaona siku ile Goliath anafoka pale, pepe, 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 pepe. Mungu anatengeneza stage. Tabia yake ni kutengeneza jukwaa. Pale Goliath anapotokea anamleta Daudi. Kwa Mungu ni mtaalamu wa majukwaa. Alijua leo watu ni wengi sana, ili nijitambulishe mimi na Roho Mtakatifu, nasubiri watu wakiwa wamejaa. Wajamaa wanaendelea vizuri na liturgia. Muombe Bwana, utukufu ni wa Mungu. Ile liturgia inaendelea, imekaa sawa. Kichaa mtakatifu toka mbinguni hakuangalia mko korasi, mko antifoni, mko nimrudishie Mungu nini. Akajaa. Petro akapanda juu ya meza, injili ikaanza, watu 3,000 wakaongoka. Papo kwa papo, papo kwa papo. Lakini walikuwa ni watu waoga. Yesu amepaa, ameondoka, alifufuka, tukapata tumaini, tunamuona anatutokea. Sasa leo tunamuona Galilaya amepaa, tumekuwa wapweke. Hata wewe uliye mpweke, uliye wasiwasi, uliye na mashaka, uliye mwoga, Roho Mtakatifu akikujia unakuwa jitu la mbinguni. Petro alikuwa amejikunyata kweli, yuko kwenye kona pale, lakini upepo ulipovuma nguvu zikamjia. Sema, enyi wanaume wa Israeli, Nani amewaloga? Hii kitu, hii kitu. Tena anatumia hilo neno, hii kitu, this thing yenye upepo na moto, sio pombe ya asubuhi. Hii ni pombe takatifu ya mbinguni. Uweza utokao juu umenijia. Mlimuua akafufuka, amepaa. Sasa uweza umeshuka, mwaminini. Bwana asifiwe. Hiyo ni historia, tukio lilivyokuwa. Basi tumalizie kwa kusema Roho Mtakatifu.